Kwetu sisi ipo kama ilivyo kwa mwalimu. Kwa hiyo sisi tutafuata maelekezo ya mwalimu kama atakavyohitaji, tutaweza kutekeleza kile mwalimu ambacho anahitaji. Hatufikirii mechi iliyopita, tunaangalia mechi inayokuja kwa sababu bado tuna malengo kwenda kushinda na kufuzu vizuri katika nafasi inayokuja. Kwa hiyo mchezo unaofuata tutachukulia kama tunaanza round, kama tunaanza mechi ya kwanza. Kwa hiyo hatufikiria mechi iliyopita. Morali kwetu bado itabaki kuwa juu kama nilivyosema hapo awali, na hamasa ya mama tunaifikiria sana, kwa hiyo inazidi kutupa morali kuweza kufanya vizuri katika mchezo unaofuata. Sisi kama wachezaji morali yetu iko pale pale, lakini kiufundi zaidi mwalimu amekuwa ameshaona na anajua mechi inayofuata inahitaji nini. Kwa hiyo sisi tutafuata maelekezo ya mwalimu kama atakavyokuwa anahitaji.
Swali moja la mwisho. Swali moja la mwisho. Yes.
Asante, naitwa Justin Kosan kutoka Shiri TV. Swali langu ni nataka kufahamu kwa upande wenu mara baada ya kusikia kwamba CAF umeweza kuichagua Tanzania na Young Africans kuwa sehemu ya ufunguzi wa michuano ya klabu bingwa. Kwa upande wenu ninyi wachezaji, pengine kesho inawezekana mkaja na feeling ya tofauti katika pitch.
Of course itakuwa hivyo, na swala hilo sio kwetu wachezaji pekee yetu, lakini kwa Tanzania nzima. Actually kwa Yanga, TFF, kwani kwa ujumla ni kwa Tanzania, ni jambo zuri na linatupa nguvu pia kuweza kufanya vizuri katika mchezo wetu unaofuata.